This is BMTV online channel.
Mimi naitwa Dan Kaboma. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, naendelea kukuhimiza kwa sababu ni jambo zito na la muhimu pia zaidi, ili uweze kupata vitu vizuri zaidi ambavyo vinatokana pia kupitia hapa. Kitufe ni hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini, ambacho kina ufito mwekundu, ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini ni kushukuru pia kwa kuchagua kilicho bora zaidi, kwa sababu umetuchagua sisi na imani kwamba ndio sehemu bora zaidi ambayo inakusaidia wewe kupata vitu ambavyo viko very weight kabisa. Yani siko peke yangu, lakini hii ni exclusive interview na we have katibu mkuu kupitia chama cha ACT Wazalendo Ado Shaibu kwenye exclusive interview. Na sipo peke yangu pia leo, nipo na ndugu yangu kabisa, mshikaji wangu, na akiwepo pia huyu, mambo mengi anakuwa ni mazuri kabisa na tuna enjoy pia. Anaitwa Faki Sosi. Faki, salamu alaikum kwanza.
Wale salamu. Kwema?
Safi, unaendeleaje?
Mimi nashukuru.
Uko vizuri?
Niko vizuri. Sijui wewe na katibu mkuu wetu.
Mungu anasaidia. Kwanza nimefurahi pia kumuona Ado siku ya leo.
Kitambo sana mimi sijamuona tangu uchaguzi. Leo kwenda Tunduru kipindi fulani ni mambo yalikuwa mazuri kidogo.
Lakini pia mbali na kusema Ado kwamba ni katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo, tunafahamu pia katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 28 aligombea pia nafasi ya ubunge Tunduru Kaskazini, I mean kitu kama hiko. Tunduru Kaskazini. Kwa hiyo tuna vitu vingi ambavyo siku ya leo tutaweza pia kuzungumza naye pia hapa. Uchaguzi ulikuwaje? Amekaa kimya muda mrefu, hatujui sasa nini kinachoendelea baada ya uchaguzi mkuu. Ado, kwanza hongera.
Shukran sana ndugu yangu.
Muda mrefu hatujapata pia fursa ya kuweza kuzungumza naye kama sehemu ya exclusive tangu umechaguliwa pia kuwa katibu mkuu wa ACT Wazalendo.
Kimya kingi kina mshindo mkuu. Ni kweli tangu baada ya uchaguzi kumalizika nimejipa muda wa kufanya tafakuri ya kina, na ni jambo muhimu sana kila mambo makubwa katika historia ya mtu ama ya taasisi yanapotokea kujipa muda wa kuyatafakari kabla ya kutoka nje kuzungumza. Kwa hiyo nina imani kwamba kupitia exclusive interview hii kubwa kabisa mara baada ya uchaguzi kumalizika naweza kufunguka mengi sana yanayoashiria kwa nini nilikuwa kimya.
Moyo wako unazungumza nini sasa hivi? Watanzania wanakuangalia baada ya uchaguzi, umekaa kimya kwa muda mrefu, nafsi inasemaje? Nini kinafuata?
Mwendelezo wa mapambano, kwa sababu kwa mtu yoyote anayechagua mkondo wa siasa za upinzani anakuwa amechagua mapambano, lakini mapambano ni lazima yaakisi hali halisi ya wakati husika. Tangu miongo mitatu hii tunayoimaliza ya siasa za mageuzi, kumekuwa na namna tofauti tofauti za jinsi movement ya upinzani inachukua. Ukiangalia upinzani ulivyokuwa wakati wa Rais Mkapa, upinzani ulivyokuwa wakati wa Rais Kikwete, na upinzani sasa unapoingia katika ngwe ya pili ya kipindi cha Rais Magufuli, upinzani unavaa sura tofauti tofauti. Kwa hiyo watu watarajie mwendelezo wa mapambano yanayoendana na wakati tulionao.
Faki, nikiangalia sura yako na unavyomwangalia Ado, nahisi kwamba una mambo mengi sana ya kuzungumza.
Na ni kweli na mambo mengi sana ya kuzungumza na katibu mkuu Bwana Ado. Pamoja na hayo yote lakini tungependa kufahamu Bwana Ado baada ya uchaguzi mkuu naye pengine atuambie ameridhishwa na matokeo ya ubunge, na kama hajaridhishwa nini ambacho anakwenda kukifanya. Karibu.
Asante sana. Kwanza, kama ambavyo chama chetu kimetoa msimamo wake, haturidhishwi kabisa na matokeo ya uchaguzi mkuu, matokeo ya ngazi ya udiwani, matokeo ya ngazi ya urais, kwa maana ya urais wa Zanzibar na urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini vile vile matokeo katika majimbo mengi katika upande wa pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tunasema haturidhishwi kwa sababu taratibu za uchaguzi, taratibu za kufanya uchaguzi huu uwe huru, wa haki na wenye kuaminika, kwa maana ya free, fair and credible election, hazikufuata kabisa katika hatua zote za uchaguzi, kwa maana ya taratibu zinavyopaswa kuchukuliwa kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na siku yenyewe ya kupiga kura. Kwa hiyo ni uchaguzi ambao unastahili kuitwa uchafuzi. Kwa hiyo hatujaridhika nao, na ndio maana utaona tumechukua hatua mbalimbali kupinga matokeo ya uchaguzi huu. Tumechukua hatua, baadhi ya wagombea wetu wamekwenda mahakamani kupinga matokeo yaliyotangazwa. Tumechukua pia hatua ya kwenda kwenye majukwaa mbalimbali ya kimataifa kupinga uchaguzi huu.
na tunaendelea kufanya msukumo kuupinga uchaguzi kupitia kila fursa tunayoipata.
Okay. Umezungumza kwamba haujaridhika na chama chenu hakijaridhika na matokeo ya uchaguzi ya kuanzia Tanzania bara, lakini pia Zanzibar kwa ujumla. Lakini Maalim alitoa wito kwa Wazanzibari wakubali kupokea mkono wa maridhiano, unaona, pamoja na kumeza machungu yaliyotokea kwenye uchaguzi mkuu huu ambao umefanyika Oktoba 28. Moja ya maswali ambayo watu wanajiuliza, je, kesi ya ICC mmejitoa? Mmekubali kuwawajibisha? Mmekubali kuwa wasiwajibishwe watu ambao mnadai kuwa waliwafanyia ukatili, kwa sababu mlijitoa nyinyi mbele ya hadhara za watu na mlipinga haya matokeo mkiwa mko katika muungano na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Na kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe alitamka kwamba kuna kesi ambazo zimeenda ICC, mmepeleka malalamiko kwenye Jumuiya ya Madola na sehemu zingine ambazo nyinyi mlikuwa mnahisi kwamba ni sehemu za haki zaidi. Sasa watu wanataka kufahamu kesi ya ICC mmejitoa?
Asante sana. Kwanza ni muhimu tufahamu kwamba matukio ya jinai, matukio ya kinyama hayapaswi kufumbiwa macho. Chama cha ACT Wazalendo akijatamka popote pale kwamba kwa hatua ambazo chama kinachukua, kwa mfano kujiunga katika serikali ya umoja wa kitaifa, inamaanisha kwamba tutafumbia macho matukio ya jinai, matukio ya utesaji na matukio ya uporaji wa mali za watu. Sisi tumechukua hatua kwenda kushtaki ICC na kesi ile itaendelea, isipokuwa ni muhimu watu wafahamu kwamba upo mchakato mrefu sana mpaka kesi kuweza kufunguliwa katika ICC. Unachofanya wewe ni kwenda kufungua malalamiko, lakini mpaka mashtaka yaanze ni kwa ICC wenyewe wakijiridhisha. Kwa hiyo ICC ikijiridhisha kwamba imeridhika, kuna kila dalili kwamba uhalifu mkubwa umefanyika katika uchaguzi mkuu kule Zanzibar, na kama sisi tunavyosema na tumepeleka na ushahidi kwamba watu wameuawa, ACT Wazalendo akitochukua hatua ya kuzuia ama kutowaunga mkono ICC katika kutoa ushahidi. Jinai lazima ipingwe, jinai ahifi, jinai haiozi. Iwe unashiriki kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, iwe aushiriki katika serikali ya umoja wa kitaifa, yeyote yule ambaye ameshiriki katika vitendo vya kinyama vya jinai lazima achukuliwe hatua. Na ndiyo maana hata kushiriki kwetu kwenye serikali ya umoja wa kitaifa imekuwa kama mbinu ya kimapambano ya kujaribu kuleta msukumo wa ndani kuhakikisha kwamba haki za wale waliohujumiwa zinapatikana. Unajua, mapambano yana namna nyingi ya kuyafanya. Unaweza kuchukua hatua za nje na unaweza kuchukua hatua za ndani. Na kwa watu wanaofuatilia historia ya Zanzibar, hili silo jambo linalowaduaza sana. Wakati ule Maalim Seif Sharif Hamad akiwa chama cha Wananchi CUF walipoamua kujiunga katika serikali ya umoja wa kitaifa 2010, 2015, yako matunda ya kimapambano yaliyopatikana kwa kujiunga huko. Na ndio maana utaona kwa mara ya kwanza katika uchaguzi wa Zanzibar, Maalim Seif Sharif Hamad alipata ushahidi wa dhahiri unaoonyesha kwamba alishinda, kwa maana ya kwamba aliweza kupata hati za matokeo kutoka katika kila kituo cha Zanzibar. Lakini pia kwa mara ya kwanza ushindi wa wawakilishi wa chama cha Wananchi CUF wakati huo na CCM ulikuwa unakaribiana, nadhani wastani wa viti 26 26. Hii inatokana na jinsi ambavyo Maalim na watu wake wakati huo walitumia fursa ya kuwemo serikalini kuweza kujua njama na mbinu mbalimbali na kuweza kuzitumia mbinu hizo kuweza kushinda. Kwa hiyo inategemea unaingia ndani kwa mpango upi. Kama unaingia kwa sababu ya vyeo na madaraka, hiyo ni shida. Kama unaingia kwa ajili ya maslahi binafsi, hiyo ni shida. Lakini kama unaingia kama nyenzo ya kuendeleza mapambano, hilo ni jambo zuri. Mimi nilifarijika sana wakati Maalim Seif anakula kiapo, alisema maridhiano hayapaswi kuwa kama tiketi ya kugawana vyeo. Maridhiano yanapaswa kuwa namna ya kuleta ustawi kwa jamii ya Wazanzibari.
Fakisosi.
Ndio, katibu mkuu, mimi nilikuwa na swali kwamba Kwa namna gani mtakuwa na mazingira mazuri ya ushahidi katika mahakama za kimataifa ikiwa nyinyi lile ambalo mlilita haramu tayari mshalifanya kuwa halali?
Asante. Kwanza, ICC ni mahakama ya jinai. Jinai zinafahamika. Hata ukisoma na kuisikiliza hotuba ya Maalim Seif Sharif Hamad wakati anakula kiapo, amesema ni muhimu serikali ya umoja wa kitaifa itazame matendo kama haya yasijirejee, lakini pia haki za watu waliokosewa zipatikane. Na wakati pia tunatoa msimamo wetu kama chama, tumesema, tumetoa pendekezo kwa serikali ya umoja wa kitaifa kwamba moja ya ajenda zinazostahili kushikwa mkono na serikali ya umoja wa kitaifa ni ikiwemo uchunguzi wa haki za wale ambao wamehujumiwa, kwa maana ya kwamba waliopigwa, walioumizwa na waliouawa. Mimi nadhani watu wanachanganya baina ya mambo mawili: uhalifu na kukemea uhalifu na kushiriki katika serikali. Hakuna serikali yoyote ile inayoweza kuhalalisha unyama. Hakuna serikali yoyote ile inayoweza kuhalalisha mauaji. Yaani wale wanaosema kwamba sisi kushiriki serikali ya umoja wa kitaifa tumebariki mauaji, ni kana kwamba ni halali kwa serikali yoyote duniani kuua. Ni vitu vya ajabu kwa maoni yangu. Sisi tukiwa ndani ya serikali ya umoja wa kitaifa tutapigania haki za wale ambao wamepokwa uhai, haki za wale ambao wameumizwa na fidia kwa wale ambao wamepolwa. Na hili ni jambo la uwajibikaji na utawala bora.
Labda ni kwa namna gani labda mkitueleza mtaweza kuzipambania haki za watu ambao wamepoteza uhai, watu wamemwaga damu, ikiwa katika Suki? Kwanza nguvu yenu katika Suki ni ipi? Alafu kwa namna gani mtaweza kupambania hawa watu ambao wamepoteza uhai kwa namna gani? Yes.
Lakini pia tuongezee pia Faki hapo hapo. Tunatambua pia Zanzibar kwa swala hilo la kulalamika wao kwamba kuna vitu ambavyo wameweza pia kufanyiwa kwa upande wa Maalim, si mara ya kwanza, tangu enzi na enzi, tangu mfumo wa vyama vingi pia uweze kuingia. Na moja ya madai ambayo wameshawahi kulalamika, kuna watu ambao waliuawa, wao wenyewe wanazungumza pia hivyo, na hakuweza kupata hata yale mapato yao mpaka hivi leo. Sasa wao wataweza vipi kuyapigania hayo maslahi, hali ya kuwa hata wale ambao waliwahi kutangulia mara ya kwanza hawakufanikiwa katika hilo?
Asante sana. Kwanza, ukiwa katika serikali unalopaswa kufanya ni kujenga ushawishi. Ni kweli nafasi yetu katika baraza la mawaziri Zanzibar, kwa maana ya Baraza la Mapinduzi kama linavyoitwa, si kubwa kwa maana ya idadi ya mawaziri ambao tutakuwa nao, lakini tunachoweza kufanya ni kuleta msukumo wa kiajenda ndani ya Baraza la Mapinduzi na kwa maana ya Baraza la Wawakilishi kupaza sauti kuhusu matendo haya na kudai maslahi ya watu hao ambao wamehujumiwa. Ukipaza sauti na kusukuma ajenda, una namna mbili za mwitikio ambao unaweza kupata. Wenzako wanaweza kupuuza mambo hayo na kusonga mbele, ama wanaweza kuyapokea yale ambayo unayapazia sauti na kuyachukua kama masuala muhimu ya kuyashughulikia. Sisi tumesema kwamba tunampa Rais Mwinyi benefit of doubt. Sio kwamba tunampa imani timilifu kwamba yeye ana ishara zote za kwamba atafanyia kazi yale ambayo tunayatumaini, lakini angalau kwa mwanzo ambao ameuonesha, hasa kunyosha mkono wa maridhiano, tunadhani kwamba ni ishara mzuri ya kuanzia. Kazi yetu sisi ni kuendelea kuleta msukumo. Kazi ya wapinzani kwa miaka 30 hii ya siasa za mageuzi haijawa wingi wetu katika vyombo vya kimaamuzi, imekuwa ni kuleta msukumo. Mara kadhaa tunapata mafanikio na mara nyingine hatupati mafanikio. Kwa hiyo sisi hatukati tamaa kuendelea kusukuma haki za wale waliodhulumiwa. Kwa hiyo kazi yetu itakuwa ni kuleta shinikizo na msukumo.
Kupitia ukurasa wangu wa Facebook Faki, anaitwa Luhindu Sawaka, kwa sababu niliposti pia kwamba tutakuwa na katibu mkuu wa ACT Wazalendo Ado Shaibu. Kwa hiyo amedondosha pia maswali na maswali hapa kupitia kwenye ukurasa wangu wa Facebook. Watu ni wengi, lakini nimeamua kuanza na la kwake kwa sababu tuna kuhusiana na serikali ya umoja wa kitaifa. Ameniambia kwamba nimuulize katibu mkuu kwamba wakati wanakubali kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar, walitazama hatima yao walioifungua kulalamika kasoro kubwa ya uchaguzi mkuu wa 2020 Zanzibar na Tanzania kwa ujumla.
Swali lake la kwanza.
Ni kweli kama tulivyosoma maazimio ya kamati kuu, moja ya masuala ambayo tumeyaweka kama ajenda muhimu za kushughulikiwa na serikali ya umoja wa kitaifa ni kubadili mazingira ya kisiasa na ya kiuchaguzi kule Zanzibar ili mambo yaliyotokea katika uchaguzi wa mwaka 2020 yasijitokeze tena. Kwa hiyo hatujaingia katika serikali ya umoja wa kitaifa kibubusa, kwa maana ya kwamba tunaingia tu kwenda kushika madaraka. Tumeingia katika serikali ya umoja wa kitaifa kwa ajenda maalum, na kwa kweli ajenda ya uchaguzi na upatikanaji wa tume huru imekuwa ni moja ya ajenda muhimu ambayo tutakwenda kuipigania.
Nikikuangalia Fakisosi pia na najua una mambo mengi pia, lakini najua una jambo.
Mimi tu nataka kujua labda maridhiano yanaweza kaleta tija gani Zanzibar, kwa sababu maridhiano hayajaanza leo. Tuambie katibu mkuu, unadhani maridhiano yanaweza kawa na tija gani Zanzibar?
Kwanza, maridhiano yakiwa na kuelewana kwa pande mbili yana faida kubwa sana kwa Zanzibar. Isiwe tu maridhiano kwa sababu katiba imesema tufanye maridhiano. Iwe maridhiano kwa sababu watu wanajua kuna tatizo. Na nimefurahi, nimemsikiliza Rais Mwinyi kwenye hotuba yake, amekiri kwamba kila wakati wa uchaguzi historia ya Zanzibar imekuwa ikijirejea katika machafuko na rabsha za kila namna, na kwamba kuna umuhimu wa hali hii kukoma. Kwa ili kukomesha hali hii tunahitaji kwanza maridhiano, lakini mbili, kuondosha masuala yote ambayo yamekuwa yakiirejesha Zanzibar katika machafuko kila uchaguzi. Kwa hiyo kukiwa na nia njema, maridhiano yataleta ustawi wa kiuchumi, kwa sababu Wazanzibari watakuwa katika hali ya utulivu inayoweza kustawisha mazingira ya kibiashara. Unajua Zanzibar kiuchumi ni jamii ambayo inategemea zaidi biashara, utalii, na hivi vyote viwili vinategemea utulivu na maelewano miongoni mwa Wazanzibari kama nyenzo muhimu za kusonga mbele. Lakini maridhiano yanaweza kuleta manufaa ya kisiasa, hasa yakiwa na nia njema. Tunaweza kutengeneza uchaguzi ambao hakuna roho ya Mzanzibari hata moja inaweza kupokwa kwa sababu tu eti watu wanang'ang'ania madaraka. Changamoto kubwa ambayo tunapaswa kuifanyia kazi na huko nyuma imekuwa kikwazo ni nia njema katika maridhiano.
Faki, nimepitia pia na tunafahamu pia Fatma Karume ni mmoja kati ya watu wa karibu pia na Ado pia, lakini sio Ado tu, na ACT pia kwa ujumla na wapinzani kwa ujumla. Fatma Karume alikuwa yuko karibu nao, lakini katika hili ambalo limetokea la ACT kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, tumemwona ni mtu ambaye amejiweka kando, lakini pia ni mtu ambaye hafiki kabisa hili jambo, na ni mtu ambaye baadhi ya wanachama wa ACT wanaonekana kwamba wanamrushia sana madongo kwa kile ambacho anakiandika pia. Lakini Fatma amezungumza, nimepitia post nani tweet yake moja, anasema kwamba yeye aliridhia sana maridhiano ya 2010 kwa sababu zifuatazo. Moja, GNU ililetwa kwa kura za maoni. Lakini pili, katiba ilibadilishwa kujaribu kuweka usawa. Baada ya miaka 10 tumejifunza katiba hiyo ambayo yeye anaizungumza ina mapungufu. Bila ya kudiri na hayo mapungufu, maridhiano ya 2020 hayataleta amani ya kudumu. Nataka kama katibu mkuu, kimezungumzwa hiki na Fatma Karume, mmoja ya watu ambao anaonekana yuko sana kama ni mpinzani, unazungumziaje hili?
Kwanza, ACT Wazalendo ni chama ambacho hakiogopi ukosoaji. Sisi tunaupenda ukosoaji na nataka kuhakikishia watu wote wanaotukosoa, sisi mara nyingi hujipa muda kutazama changamoto wanazozitoa na kuona kama kuna hoja za msingi za kuzifanyia kazi. Jambo muhimu ni kwamba ukosoaji lazima uwe ni wenye kujenga, kwa maana ya constructive criticism. Kwa hiyo sisi viongozi wa chama hatuwezi kupinga wale wanaotukosoa, ili mradi ukosoaji huo uwe wa msingi. Na kwa kweli tunafuatilia hoja hizi zinazotolewa na wakili Fatma Karume na watu wengine, na tunadhani kwamba nyingi zinajengwa kwa ajili ya wasiwasi, kwamba watu wana wasiwasi kama ni CCM hii na watawala hawa hawa Ndio waliohujumu muafaka wa 2009 ambao umezalisha serikali ya umoja wa kitaifa 2010. Wanawezaje sasa kutengeneza mazingira mazuri zaidi kwa hiki tunachokifanya 2020? Mimi nadhani tujipe muda. Kilichofanikiwa katika 2010 kwa sehemu kubwa kilitokana na viongozi. Msukumo mkubwa ni viongozi, na haikuwa rahisi. Watu wakumbuke Maalim Seif Sharif Hamad alipata changamoto kubwa alipotamka kumuunga mkono Rais Karume wakati ule, Amani Karume. Mkutano wake pale Kibanda Maiti Zanzibar haukuisha. Wananchi walichachamaa, lakini kwa sababu alisimama madhubuti na akaamini kila anachokisimamia ndio sahihi, akawaelimisha wananchi wa Zanzibar na kuonesha kwamba ana nia safi. Na upande wa pili pia kulikuwa na Rais Karume ambaye pia licha ya kwamba alikuwa amezungukwa na wahafidhina katika Chama cha Mapinduzi, alionyesha kuwa na utayari wa kuleta mageuzi makubwa ya kisiasa kupitia maelewano hayo na mwafaka. Na kile tulichokipata ambacho wakili Karume anakisema kupitia mabadiliko ya katiba 2010 kilitokana na msukumo wa viongozi hao. Sasa Maalim Seif yule yule tunaye, na tunavyomtazama Rais Mwinyi tunaona dalili za awali kwamba ana nia ya dhati. Tumpe muda.
Moja ya vitu ambavyo vinanichanganya zaidi Faki na vinawachanganya Watanzania wengi, kabla ya ACT Wazalendo kukubali kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, tulishuhudia wakati uchaguzi ukiendelea, matokeo yakiendelea kutangazwa, Maalim Seif aliitisha maandamano Unguja pale na watu wake pia wakaingia, na ni moja ya maandamano ambayo tuliona Ismail Jussa alikuwepo, walikuwepo wengi wengi kwa ujumla. Kama nyinyi Ado, kama katibu mkuu wa ACT Wazalendo, mlikuwa mnajua mtakwenda kuridhia kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, kwa nini mliamua kuitisha maandamano na kuingiza watu kwenye malalamiko au kuingiza watu kwenye matatizo ambayo yameweza kuwatokea?
Jambo muhimu ni lile ambalo nimelitamka mwanzoni. Tunaingia katika serikali ya umoja wa kitaifa kama nyenzo ya kimapambano. Sisi baada ya kuona uchaguzi unavurugwa, Maalim Seif aliongoza hatua nyingi sana kuhakikisha kwamba uchaguzi ule unakuwa huru na wa haki. Na watu wakumbuke, ilipoanzishwa inayoitwa kura ya mapema, kwa maana kuwaruhusu wanajeshi, askari polisi na wafanyakazi wa tume ya uchaguzi Zanzibar kupiga kura ya mapema, Maalim Seif aliahidi kwamba yeye atakwenda kupiga kura tarehe 27 na atawaongoza wananchi kwenda kupiga kura tarehe hiyo. Watu walidhani anatania. Alikwenda kupiga kura katika tarehe hiyo na alikamatwa. Tukumbuke mambo hayo. Lakini la pili, baada ya kuonekana kwamba uchaguzi wenyewe tarehe 28 unavurugwa, Maalim Seif aliongoza mapambano na akaitisha maandamano, na yeye mwenyewe akaingia barabarani na baadhi ya wanachama wetu walishiriki maandamano yale, akakamatwa. Kwa kila kitu Maalim Seif alichokifanya, anachokifanya, kwa kila kitu chama chetu ilichokifanya na inachokifanya ni nyenzo ya mapambano. Watu wakielewa hilo hawawezi kupata shida kwamba tulitumia njia ya maandamano kujaribu kuleta msukumo wa uchaguzi ule uwe huru na wa haki, haikufanikiwa. Na sasa tunaitumia kuingia kwetu katika serikali ya umoja wa kitaifa kuleta msukumo ule ule ambao tulikuwa tunautaka huko nyuma.
Haki.
Labda Comrade Ado, nadhani hamasa ya watu kuishiriki uchaguzi itakuwepo 2025 kwa sababu watu wengi wanaonekana kukatishwa tamaa na siasa hasa za upinzani.
Kwanza, lengo la dola ni kuhakikisha kwamba watu hawana mwamko, watu wanaitupia kisogo siasa ili dola iendelee kustawi bila kipingamizi. Kwa hiyo matendo yote yanayofanyika kuzuia mikutano ya hadhara 2016, kamata kamata ya wapinzani, hujuma katika chaguzi za marudio, kuhujumiwa kwa uchaguzi wa serikali ya mitaa na kuhujumiwa kwa uchaguzi mkuu 2020, Haya yote yanalenga kuwakatisha tamaa wapiganaji katika vyama vya upinzani, yanalenga kuwakatisha tamaa wananchi ili waisusie siasa na ili dola iendelee kutamalaki bila ya upinzani. Kwa hiyo mimi rai yangu ni kwa wananchi, wananchi wasimsusie fisi bucha. Siasa ndiyo inayoamua maisha yetu. Siasa ndiyo inayoamua uchumi wetu. Siasa ndiyo inayoamua maisha yetu ya kijamii, kiutamaduni na kila kitu kinaamuliwa na siasa. Kwa hiyo tunapaswa kuendelea kupambana bila kukata tamaa. Ndio maana hata sisi tulipowaruhusu madiwani wetu, wabunge na wawakilishi waende kwenye vyombo vya uwakilishi, tuliwaeleza waziwazi kwamba wanaenda huko kupambana, kuendeleza mapambano. Kwa hiyo wananchi hawapaswi kukata tamaa. Kila hatua ni lazima tubuni njia mpya za kuendelea kupambana.
Kuna mtu anaitwa Jalome Londo kupitia ukurasa wangu wa Facebook pia ananiambia nimuulize Ado, malengo ya ACT Wazalendo ni madaraka ama ni mageuzi?
Siasa inapaswa kuwa nyenzo ya kushika dola kwa ajili ya kuleta mageuzi. Kwa hiyo hauwezi kutofautisha madaraka na mageuzi. Unapigania madaraka ili ulete mageuzi. Jambo baya ni kutumia madaraka kwa ajili ya manufaa binafsi. Kwa hiyo lengo la ACT ni yote. Madaraka ni ngazi ya kuleta mageuzi. ACT itakuwa ni chama kinachoendeshwa kisayansi zaidi, chama kitachosambaa zaidi, kwa sababu malengo yetu sasa ni kuimarisha mtandao wa chama chetu maradufu na kuendelea kusikika zaidi. Kwa hiyo mambo matatu yatarajiwe. Chama kinachoendeshwa kisayansi, maana yake kinafanya mambo yake kiutafiti. Chama kinachosikika zaidi, kwa sababu tunataka kushika uongozi kwenye masuala yote makubwa ya kinchi. Kwa hiyo watu watarajie ACT ikiendelea na ile mbio yake ya kuwa chama kikubwa cha kiuchambuzi. Lakini la tatu, ACT itazamwe kama chama ambacho kitakuwa kimesambaa zaidi nchi nzima, kwa sababu tuna mipango ya kueneza chama chetu na kushika uongozi wa siasa za nchi.
Labda katibu mkuu, yapo madai ambayo yapo chini ya kapeti, labda kwa sisi wanahabari, unajua tunapata vitu vingi. Katibu mkuu, yapo madai kwamba ACT Wazalendo mmeingia suki baada ya kutishwa kwamba chama kitafutwa. Ukweli ni upi?
Kwanza ni kweli kwamba ACT Wazalendo ndiyo chama ambacho katika miaka miwili iliyopita kimekuwa kipata matishio mengi zaidi ya kutaka kuchukuliwa hatua na vyombo mbalimbali vya dola, kwa maana ya jeshi la polisi, lakini hasa na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Na mara zote tumekuwa tukisema kwa kujiamini kwamba sisi tunaendesha shughuli zetu kwa mujibu wa sheria na tunaamini hatuna makosa yoyote. Kwa hiyo hatuna shaka yoyote kwamba tutakuja kuchukuliwa hatua ya kufutwa na kadhalika, kwa sababu tunafanya mambo yetu kwa kufuata utaratibu. Kwa hiyo hatujakwenda katika serikali ya umoja wa kitaifa kwa ajili ya kuogopa ati tutafutwa.
Baadhi ya vigogo kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema tumeona wakitwiti kupitia kwenye mitandao mbalimbali, lakini kubwa zaidi ACT Wazalendo sasa hivi wanaitwa wasaliti, na hii inatokana na wakati wanakwenda kwenye uchaguzi mkuu wa Oktoba 28 waliungana, walisema wenyewe wanatafuta vyama makini, na moja ya vyama makini wenyewe walihisi kwamba Chadema ndio ipo pia katika hiyo listi. Kwa hiyo ACT Wazalendo pamoja na Chadema waliungana rasmi kwenye uchaguzi huo, lakini baada ya uchaguzi kuisha walikuja hadharani kuyakana matokeo wakiwa kitu hiki kitu kimoja faki. Lakini sasa hivi Chadema wanawaita au baadhi ya viongozi wasaliti kwa kile ambacho walichokifanya. Nataka nijue wakati wametoka kutoka hadharani wakaleta yale malalamiko yao na wote wakaungana kama walivyoungana kwenye ule uchaguzi, ilikuwaje? Kwa nini wasiwashirikishe? Kwa sababu inaonekana kwamba hawakuwashirikisha. Kwa nini wasiwashirikishe? Na kama waliwashirikisha, walisema nini mpaka wao wameamua kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa wakiwa peke yao wao kama wao?
ACT Wazalendo ni chama kamili cha siasa.
Ni taasisi kinayo haki ya kufanya maamuzi yake kwa kufuata katiba na taratibu za chama. ACT Wazalendo, pale ambapo tunajiridhisha jambo fulani ni sahihi kwa mustakabali wa chama chetu na nchi yetu, hatupaswi kupangiwa na mtu yoyote njia ya kuchukua. Mjadala unapaswa kuwa njia tuliyochukua ni sahihi ama sio sahihi, na wala sio kwamba njia yetu inampendeza nani ama haimpendezi nani. Kwa hiyo sisi wala hatujali kwamba nani anatupinga na kadhalika. Kila chama cha siasa Tanzania kinachukua maamuzi yake kwa kujali maslahi ya chama na maslahi ya nchi. Na sisi,
Lakini wale washirika wenu, na tunajua kwamba Maalim Seif Sharif Hamad alisimama kwenye jukwaa kwa ajili ya kumnadi Tundu Lissu, na tulishuhudia wakati nyinyi mmetaka mgombea wenu aweze kujitoa Bernard Membe, mlimtangaza kwamba Tundu Lissu ndio mgombea wenu na mlisema kwamba anaweza pia akashinda kwenye hiyo, na Tundu Lissu tulimshuhudia pia Zanzibar akimnadi pia Maalim Seif. Kwa nini unazungumza kwamba nyinyi kama chama vitu vingine mnavifanya nyinyi wenyewe, na kati baada ya uchaguzi mlijitoa hadharani kwa kupitia na wao Chadema mkiungana kwa pamoja na kusema kwamba uchaguzi huo ni haramu na nyinyi hamuwezi pia kukubali, na hata kesi ambazo mlizoziandika na wao Chadema walizibariki pia hizo kesi?
narudia tena, ACT Wazalendo ni chama kamili, ni taasisi inayojitegemea, inayo haki ya kuamua mkondo sahihi wa kuchukua, inayo haki ya kufanya maamuzi yake. Mjadala unapaswa kuwa maamuzi tuliyoyachukua ni sahihi ama sio sahihi. Sisi hatupangiwi na mtu yeyote kuhusu maamuzi sahihi ya kuchukua. Tumeshirikiana kwenye uchaguzi, yes. Tumeshirikiana katika ngazi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumeshirikiana kule Zanzibar na tumeshirikiana kwenye baadhi ya majimbo ya uchaguzi. Ule ulikuwa ni ushirikiano wakati wa uchaguzi. Haimaanishi kwamba ACT Wazalendo imekoma kuwa taasisi inayoweza kujiamulia mambo yake. Kwa hiyo yale mambo ambayo ACT Wazalendo inaona yanafaa kuamuliwa na chama itayaamua. Tutaendelea kufanya hivyo. Na yale mambo ambayo tunadhani ni muhimu kushirikiana na wenzetu na kuyaamua kwa pamoja tutayaamua. ACT ni taasisi kamili ya kisiasa.
Ni kweli kwamba mliungana lakini kama wapinzani, lakini kwa kauli ambazo huwa zinatajwa sasa hivi wapinzani huwa wanaungana, lakini si watu ambao wanaaminiana, yani muda wote wanaweza kageukana. Kwa ni kweli kwamba mliamua kuungana, lakini si kwamba watu ambao mnaaminiana, na ndio maana hata hili pia limeweza kutokea.
Mimi sioni shida. Baada ya uchaguzi kila chama kimechukua mkondo wake na kuamua mambo yake. Sio ACT tu. Chadema wana mambo yao, wanaamua, ni jambo la kawaida. Muungano ule ulikuwa ni kwenye uchaguzi, kwamba bwana, ili tufanikiwe katika uchaguzi huu tunapaswa kusimamisha mgombea mmoja wa urais, tunapaswa kusimamisha mgombea mmoja wa urais wa Zanzibar, tunapaswa kusimamisha wagombea mmoja mmoja kwenye majimbo ya kimkakati. Isingewezekana majimbo yote kwa sababu tayari muda ulikuwa umetutupa mkono. Ndiyo ilikuwa lengo, wala haikuwa lengo sasa uchaguzi umeisha, ACT mnataka kuchukua hatua fulani, basi hatua hiyo haiwezi kukamilika mpaka uzungumze na mtu fulani. Hapana, hapo utakuwa unapoteza autonomy ya taasisi, yani uhuru wa taasisi yenu. Kwa hiyo mjadala sio kwamba ACT imeshirikiana na nani katika kufanya maamuzi. Mjadala ni kwamba ACT imefuata taratibu zake za ndani na ikaamua kile inachokiona yenyewe ni sahihi kuamua, na baada ya kuamua imejiridhisha kwamba hiki ni kitu ambacho kinastahili kufuatwa.
Na unamwambiaje pia Tundu Lissu? Tumeshuhudia pia mmoja ya watu ambao wametweet kuiclash pia hicho kitu ambacho mmeweza pia kukifanya. Tundu Lissu pia ameclash pia hilo, na ni mmoja kati ya watu ambao nyinyi mlimwamini kabisa, kati watu ambao wanaweza kaiongoza pia Tanzania hii.
Ni maoni yake. ACT Wazalendo ni taasisi ya kisiasa, watu wanaweza kutoa maoni yao, lakini maoni yanabaki kuwa maoni tu. Ni maoni yake, ameyatoa, anaweza akapendezwa na hatua ambayo tumeichukua, na mtu anaweza asipendezwe na hatua ambayo tumeichukua, lakini maoni yanabaki kuwa maoni. Haya ni maamuzi, kwa taarifa yenu, yameungwa mkono na 100% ya kamati kuu. Haya ni maamuzi ambayo wanachama wetu tumewauliza, hasa katika maeneo ambayo yamepata madhira makubwa yanayotokana na uchaguzi na wameyaunga mkono. Sasa sisi tuache maoni ya wanachama wetu, tuache maoni ya vikao halali vya chama na maamuzi yake, tufuate maoni ya watu nje ya mfumo wa chama. Hatuwezi kwenda namna hiyo.
Faki,
Bado tupo katika eneo hilo hilo, si ndio bwana? Au tunaweza
twende hapo hapo, nafikiri kuna pia kueleza.
tukahamisha nani? Sasa mimi labda ningependa kujua tu kwamba nadhani kutakuwa na uimara wa upinzani kwa sababu tayari inaonekana kila mshagana mbao tayari.
Sio jambo la ajabu kwa maoni yangu, na hivi ni vitu vya kawaida. Mwaka 2010 wakati serikali ya umoja wa kitaifa inaundwa Zanzibar, kulikuwa na changamoto na kukosa uelewa pamoja miongoni mwa vyama vya upinzani. Baada ya kueleweshana vizuri, tofauti zikaondoka na mapambano ya pamoja yakaendelea. Watu warejee historia, hali ilikuwaje katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baina ya vyama vikuu vya upinzani wakati serikali ya umoja wa kitaifa imetangazwa 2010. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vya kawaida, na mimi naamini kwamba havitoondosha wapinzani kufanya kazi kwa pamoja.
Na labda nadhani upinzani utashika hatamu siku moja kwa mwendo huu ambao tunaenda nao wa kususiana, wa kutokubaliana katika baadhi ya mambo.
Mimi nina imani kwamba kupitia uchaguzi wa mwaka 2020 wapinzani tutafanya tafakuri ya kina na tutajifunza mafunzo yaliyotokana na uchaguzi huo, kwa sababu ni uchaguzi ambao unaweza kusema umeamuliwa na dola. Kwa hiyo nina imani kwamba wapinzani funzo kubwa wajifunze kwamba sasa hawakabiliani na Chama cha Mapinduzi, bali wanakabiliana na dola. Kwa hiyo siku moja upinzani utakuja kupata manufaa makubwa, hasa pale tutapokuwa tumeweza kukabiliana na dola na vyombo vyake, kwa sababu CCM imesizi, imeacha kuwa chama cha siasa na inategemea sana mbeleko ya dola. Na wapinzani ninaamini kwamba tutajifunza mbinu mbalimbali za kuweza kukabiliana na dola na kuweza kushinda.
Na kuna makubaliano yote kati ya ACT Wazalendo na serikali baada ya nyinyi kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa kule Zanzibar, kutokana na zile kesi na yale ambayo yameweza pia kutokea yoyote labda?
Jambo la msingi ni kwamba serikali ya umoja wa kitaifa ni jambo la kikatiba. Kwa hiyo mwanzoni hapa kila kitu kinaendeshwa na katiba. Mengineyo yatategemea msukumo na nia njema ya pande zote mbili. Sisi kama tulivyosema, tutaendelea kuwa na msukumo wa masuala ya msingi yaweze kufanyiwa kazi yanayoweza kubadili mazingira ya kisiasa na ya kijamii kule Zanzibar. Kwa hiyo so far mpaka sasa hicho ndo ninachoweza kusema kwamba utaratibu wote wa serikali ya umoja wa kitaifa umewekwa kwa mujibu wa katiba. Kwa kila kinachoendelea sasa ni kadiri katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2010 inataka.
Labda nikurejeshe nyuma, katibu mkuu. Kesi ngapi mpaka sasa ambazo mmezifungua katika mahakama kudai uchaguzi hasa katika majimbo? Na mahususi twende kwako wewe mwenyewe, umefungua kesi katika mahakama gani?
Mimi binafsi sijafungua kesi, na nimesema hivi karibuni na narudia tena hapa kwamba jinsi sheria zetu za uchaguzi zilivyotengenezwa zinaweka vikwazo vingi sana kwa wagombea kuweza kufungua kesi za uchaguzi. Kwa mfano, sheria inataka ufungue kesi ndani ya siku 30. Baada ya siku 30 uweze kufungua kesi. Lakini pia sheria inataka ukisha kwenda kufungua kesi yako kwa maana ya kupetition katika mahakama, ni lazima uwe umeweka kiwango cha fedha zisizopungua milioni 5 kwa kila mtu unayemshtaki kama dhamana, ili kama ukishindwa kesi yako haweze kulipwa fidia yule ambaye umemshtaki. Na unajua mara nyingi unaweza kujikuta katika mazingira ambayo unapaswa kumshtaki mwanasheria mkuu wa serikali, unapaswa kumshtaki mgombea mwenzako, unapaswa kumshtaki mkurugenzi ambaye alikuwa labda msimamizi wa uchaguzi. Kama unawashtaki watu watano na mahakama ikijiridhisha unapaswa kulipa milioni 5, maana yake unapaswa kulipa milioni 15. Na ikumbukwe kwamba mazingira ya mahakama zetu Bado hayajatoa uhuru unaoweza kuleta matumaini kwa wagombea wengi kwamba waweke mamilioni haya katika mahakama. Kwa hiyo mimi naamini kwamba mahakama itakuwa inajitafakari kwamba uchaguzi ambao unalalamikiwa sana kitaifa na kimataifa, lakini hakuna kesi nyingi ambazo zimefunguliwa. Kesi ambazo zimefunguliwa za ACT Wazalendo hazifiki 20 katika majimbo mbalimbali hapa Tanzania, na ni kiwango kidogo sana ukilinganisha na kwamba chama chetu kilikuwa kimesimamisha wagombea mamia kwa mamia.
Okay, hapa hii inaonyesha hizi kesi 20 ni kesi kidogo kwa sababu wagombea ni wengi. Kwamba hawa wengine wameridhishwa na matokeo au inamaanisha nini hii, katibu mkuu?
Inamaanisha nilichokisema kwamba watu hawana imani na mahakama, na ndio maana sio ACT Wazalendo tu, vyama vya upinzani vingi havijafungua kesi mahakamani. Mimi nafuatilia habari za mahakamani, sioni wapinzani tukichangamkia fursa ya mahakama, na hili linapaswa kuwa funzo la mahakama yenyewe.
Kupitia ukurasa wangu Faki wa Facebook pia nina swali kutoka kwa Uncle Yasel. Anauliza, anasema kwamba moja ya vitu ambavyo vinavyozungumzwa sasa hivi ni kwamba chama chenu cha ACT Wazalendo kwamba kimekumbwa na ukame wa kimapato, na yeye alikuwa anasema kwamba je, ni kweli kwamba mmejiunga kwenye serikali ya umoja wa kitaifa kwa ajili ya kuna source ya income ambayo mnaipata na ndio maana kwamba mmeamua kuingia huko, kwamba mmekuwa na msimamo kwamba msiende, lakini baadaye mkaja mkatafakari mkaona sasa hapa tusipoenda hapa tutaishi vipi, hali chama kinatakiwa kiende, ngoja tuende.
Kwanza ni muhimu kufahamu kwamba vyama vinawezeshwa kimapato na serikali kupitia ruzuku, na katika eneo ambalo limepotoshwa sana ni hilo la ruzuku. Ukweli ni kwamba vyama ambavyo vitapata ruzuku kutokana na uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, ruzuku nyingi itakwenda kwa Chama cha Mapinduzi, na sehemu kubwa ya ruzuku iliyobaki itakwenda kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. ACT Wazalendo ruzuku yake haiwezi kuzidi hata milioni 15. Kwa hiyo mtu yeyote anayesema kwamba tumekwenda bungeni ama tumejiunga serikali ya umoja wa kitaifa kwa sababu ya ruzuku ama mapato, ni kwa sababu ya propaganda. Unajua, propaganda huweza kumfanya mtu jambo la uongo kabisa akadhani kwamba ni la kweli. Kwa hiyo picha inayotengenezwa huko nje ni kana kwamba ACT Wazalendo inaenda kupokea mamilioni. Fedha hizi zinaisha CCM na sehemu kubwa zinazobaki zinakwenda Chadema, na vyama vyote vitapokea ruzuku hii na maisha yataendelea. Hakuna kipato chochote kutokana na uamuzi wetu wa kuwaruhusu wawakilishi wetu waende bungeni.
Naam, Faki.
Bado tupo eneo hilo Bwana Kapoma.
Naam, tupo na kama kuna sehemu nyingine tunaweza tukaendelea, lakini nafikiri sehemu hii imekuwa ni nzito zaidi. Moja ya vitu ambavyo nimekutana navyo pia kupitia kwenye mitandao ya kijamii, watu wanauliza kwa nini Maalim hawezi kuwa makamu wa kwanza wa rais? Maalim anaonekana kwamba sasa hivi si Maalim yule ambaye alikuwa 2015, 2010 pia. Watu wanajiuliza kwa nini Maalim? Lakini moja ya vitu vingine ambavyo vimekuwa vikizungumzwa zaidi, wengine wanasema kwamba Maalim kuna power ambayo anaitumia. Yani power yake anaitumia kwamba sehemu atakapokuwepo yeye, yani kwamba ni lazima aonekane pia yeye. Kwa hiyo na ndio maana pia yani hata lilipokuja swala la kupeleka jina la makamu wa kwanza wa rais akachaguliwa Maalim. Nataka katibu mkuu atuambie hawakuwa na mtu mwingine wa kumpeleka zaidi ya Maalim, lakini pia kitu ambacho kinachozungumza sasa hivi kwamba Maalim ameona kwamba ametumia nguvu fulani ili awe yeye, ili 2000 ameangalia 2025 kwamba ameona kwamba hatakuwepo katika kinyang'anyiro pia tena, na ndio maana pia ametaka nafasi hiyo ili aweze kufaidika kwa hichi kipindi.
Maalim Seif Sharif Hamad ndiye aliyekuwa mgombea wetu wa urais wa Zanzibar, na kwa kweli maamuzi ya kumpendekeza kuwa makamu wa kwanza wa rais ni maamuzi ya vikao, sio maamuzi yake. Ukweli ni kwamba yeye mwenyewe Maalim Seif hakuwa interested kwa jina lake kupelekwa, na ingelikuwa kwa maamuzi yake jina lake lisingepelekwa, ila sisi kama chama tuliona kwamba Maalim ndio mtu sahihi ili aweze kutengeneza mazingira mazuri zaidi ya kimaridhiano. Ieleweke kwamba haya maridhiano ni zao la Maalim Seif Sharif Hamad na Rais mstaafu Karume. Tunadhani kwamba Maalim Seif Sharif Hamad atakuwa ndio mtu sahihi zaidi wa kutengeneza mazingira mazuri zaidi ya kimaelewano na maridhiano Zanzibar, pengine kuliko mwanachama wetu mwingine yeyote tulionayo katika kipindi hiki. Kwa hiyo haya sio mambo ya Maalim Seif binafsi, ni mambo ya maamuzi ya vikao vya chama, na chama kimetumia hekima zake kumrejesha Maalim Seif Sharif Hamad kwa sababu kinataka mambo yaende kama vile inavyotaka.
Naam, Faki.
Labda mpaka sasa wale watu ambao wamepata majeraha ya kisiasa, yani wamejeruhiwa kisiasa, tuanze na wale ambao wameuawa familia zao, wale ambao wamejeruhiwa labda nyinyi mnafanyia nini kama chama au mmeanza kuwafanyia nini?
Asante. Kwanza kama chama tumehakikisha kwamba tunachukua jitihada za kitaifa na za kimataifa kuhakikisha kwamba watu wanapata haki zao. Kwa mfano tumefanya uchunguzi wa kina na kukusanya taarifa inayoonyesha idadi ya wale waliouawa, wale walioumizwa, wale walioporwa mali zao, na taarifa ile tumeitengeneza na kupeleka kwa wadau wote wa ndani na wa nje ya nchi ambao tunadhani ni muhimu katika kupata haki. Na kikubwa zaidi tumepeleka katika Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora kama taasisi ya kiserikali inayohusika na mambo haya. Na tunashukuru majuzi Tume ya Binadamu na Utawala Bora, Haki za Binadamu na Utawala Bora imetutembelea hapa ofisini kuja kuangalia namna ya pamoja ya kuchukua hatua kuhusu masuala haya. Lakini tumezipelekea taasisi mbalimbali za haki za binadamu na kimataifa. Hakuna mlango ambao hatujagonga. Kama tulivyotangulia kusema kwenye mahojiano haya, tumekwenda ICC, lakini pia tumepeleka katika jumuiya mbalimbali za kikanda ikiwemo Umoja wa Afrika, lakini pia tumepeleka malalamiko yetu katika Mahakama ya Afrika ya Haki. Kwa hiyo utaona ACT Wazalendo ni chama ambacho kimegonga kila mlango wa kitaifa na wa kimataifa kujaribu kuona haki za watu hao ambao wameumizwa zinapatikana. Lakini pia swala la pili ni la welfare, kuhakikisha hawa watu hali zao zinakuwaje, walioumizwa wanapata matibabu na kadhalika. ACT Wazalendo kimejitahidi kuhakikisha kwamba akiwatelekezi wapiganaji wake, kuhakikisha watu wao wanapata tiba na waliokuwa mahakamani wanapata msaada wa kisheria, waliotekwa, waliowekwa ndani wanaachiwa huru. Ni chama kimefanya jitihada kubwa sana. Mpaka sasa tumeweza kupunguza karibu 80% ya watu wetu ambao wako ndani. Na kwa Zanzibar kesi zote za watu kuwa ndani kwa sehemu kubwa zimekwisha. Tunakabiliwa na kesi chache tu ambazo nyingi zipo huku upande wa bara. Kwa hiyo tunajitahidi kuwa chama kinachowajibika kujali hali za watu wake.
Faki, unakumbuka juzi tumezungumza na Profesa Safari pia, na amelizungumzia pia hili swala la ACT Wazalendo kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, lakini moja ya vitu ambavyo alivyovisema kwamba ACT Wazalendo wamewakatisha watu nguvu, yaani kuna ule muhali ule ambao watu walikuwa nao umekatika. Lakini pia Profesa Safari alizungumza na kusema kwamba kitendo ambacho ACT wamekifanya, yani kama wamevunja uaminifu, yani ni kwamba Watanzania na watu ambao walikuwa wakiwaamini sasa hivi hawawaamini tena. Nataka kama katibu mkuu wa ACT Wazalendo, unazungumzaje kauli hii? Ni ya mwanasiasa mkongwe, mwanasheria pia, mwandishi wa vitabu, mtu ambaye yuko kwenye masuala ya kisiasa kwa muda mrefu zaidi, amezungumza haya.
Mimi namheshimu Profesa Safari na sitaki kupishana naye kwa sababu kama ulivyomsema ni mtu ambaye ukifuatilia uzoefu wake wa kisiasa na kitaaluma kama mwanasheria ni wa muda mrefu na amebobea kwenye eneo la sheria na mchango wake katika mageuzi hauwezi kupuuzwa. Mimi nampa changamoto arudi tena akafanye utafiti kama maamuzi haya yamewakatisha watu tamaa na kama maamuzi haya watu hawajayapenda. Sisi tumetumia mwezi mzima kwenda kukaa chini na watu wetu, tumekwenda mikoa yote ya Pemba, tumekwenda mikoa yote ya Unguja. Ninaweza kusema with confidence, kwa kujiamini kama katibu mkuu, kwamba haya maamuzi watu wanayapenda. Na nyinyi waandishi wa habari nawapa changamoto, nendeni Pemba, nendeni Unguja, zungumzeni na watu, zungumzeni na wahanga wa matukio ya uchaguzi, waulizeni matukio haya Hatua hii ambayo ACT imeichukua mnaipenda ama hamuipendi? Bila shaka mtapata jibu, wengi wanaipenda. Watu wasingeipenda kama tungeichukua hii kuwa nyenzo ya kupata madaraka, lakini tumeweka bayana kwamba sisi tunaichukua hii kama hatua ya kushughulikia masuala yao. Tunaichukua hii kama nyenzo ya kuendeleza mapambano. Watu ukiwaambia hivyo lazima watapenda, kwa sababu unawaambia unaingia serikalini kushughulikia masuala yao, na huo ndio umekuwa msimamo wetu wa muda mrefu.
Naam.
Labda KM, mara mwisho kwa leo, yani kwa siku ya leo, mara mwisho kuwasiliana na Zitto muda gani kwa siku ya leo?
Asante. Mimi kama katibu mkuu na kama mtendaji mkuu wa chama nawasiliana na viongozi wa chama wenzangu kila siku takriban. Na hasa unajua chama chetu kuna viongozi watatu ambao ni lazima kimuundo wafanye kazi kila siku kwa pamoja. Kuna kiongozi wa chama ndiye mkuu wa kisera, alafu kuna mwenyekiti ndiye msimamizi mkuu wa chama, alafu kuna katibu mkuu ndiye mtendaji mkuu wa chama. Hawa watatu kikatiba ni lazima wafanye kazi kwa kushirikiana na kwa kutegemeana kila siku. Kwa hiyo mimi nimezoea karibu kila siku lazima niwasiliane na Maalim Seif na ni lazima niwasiliane na ndugu Zitto. Sikumbuki kama zinaweza kupita siku mbili tatu sijawasiliana na watu hao wawili. Kwa mfano uliowataja ndugu Zitto na Maalim, leo nimewasiliana nao.
Kipindi cha uchaguzi mpaka sasa hivi hali itakuwaje katika hichi kipindi?
Mimi ninaamini watatuelewa tu na watatufuata huko tunako kwenda, wakati utaamua.
Faki,
Labda nadhani una mawasiliano na Nyika, labda mara mwisho lini mmezungumza na mmezungumza nini?
Asante. Kwanza ikumbukwe kwamba mimi niliachia nafasi yangu ya ukatibu mkuu na kuiacha mikononi mwa naibu katibu mkuu kwa sababu nilikwenda kwenye kugombea ubunge katika jimbo la Tunduru Kaskazini. Ninachoweza kusema ni kwamba ofisi yetu imekuwa katika mawasiliano ya mara kwa mara inapobidi na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na ukatibu mkuu si mtu, ni ofisi. Kwa hiyo ofisi ya katibu mkuu wa Chadema na ofisi ya katibu mkuu wa ACT Wazalendo zimekuwa zikiwasiliana, na hilo ndo naloweza kusema kwa sasa tunawasiliana.
katika kumalizia, ulikuwa ni mgombea wa ubunge pia Tunduru, uchaguzi mkuu wa Oktoba 2020. Nataka nifahamu nini sasa kinaendelea kwako? Watanzania wategemee kwamba bado una ndoto za kuwa mgombea wa ubunge tena, una ndoto pia za kuwa mbunge kupitia ACT Wazalendo ama
Ama nini? Mimi ninajihesabu ni mshindi kwa sababu kwa hakika nilishinda katika uchaguzi uliopita katika jimbo la Tunduru Kaskazini, na kama uchaguzi ungekuwa huru na wa haki ningekuwa ndiye mwakilishi wa jimbo lile katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo mpango wangu na hata wagombea wetu tunawahimiza kufanya hivyo, tutaendelea kuwa wabunge nje ya bunge kwa kuhakikisha kwamba tunasimamia masuala ya shida za watu katika majimbo yetu ili tuweze kuwa na nafasi nzuri zaidi ya kushinda 2025. Kwa hiyo mimi nitarudi tena Tunduru 2025 na chama changu kikiridhia, basi nitashiriki kwenye uchaguzi na wajiandae huko Tunduru.
Faki sosi?
Labda maswali ya mwisho mwisho, si ndio bwana Dani? Labda katibu mkuu, mtaingia katika uchaguzi mkiwa na tume ya namna gani?
Moja ya mapambano muhimu ya kuyafanya ni kupigania tume huru ya uchaguzi. Mimi ninaamini kwamba vyama vya upinzani tutapata muda wa kukaa chini pamoja na wadau wengine wa kidemokrasia ili kuleta msukumo wa kupata tume huru ya uchaguzi. Itakuwa ni hasara kubwa sana kwetu kama tukirejea katika uchaguzi ujao na tume ile ile ya uchaguzi. Kwa hiyo tutaendelea kupambana huku tukishiriki uchaguzi. Tofauti pengine na wengine wanaosema hawatoshiriki, sisi Wazalendo tutaendelea kushiriki chaguzi zinazokuja, lakini tutatumia kipindi cha 2021-25 kuhakikisha tunaleta msukumo mkubwa zaidi wa kupata katiba mpya na tume huru ya uchaguzi.
Katika kumalizia, Faki, una chochote?
Katibu mkuu, huoni kama hiyo ni vulnerability ya hao watu ambao mnawapa msukumo ya tume huru kwamba nyinyi mtashiriki, kwamba wao wataona madamu watashiriki basi hatuwapi?
Ni muhimu kujua nature ya dola ambayo mnapambana nayo. Mimi sioni watawala hawa kama ni watu ambao mbinu ya kuwasusia inaweza kufanya kazi. Sisi tutaendelea kupambana tukiendelea kushiriki, na tutashiriki tukiendelea kupambana. Tumesusa vingi, sisi tuna uzoefu na hayo mambo. 2015, 2020 tumesusa kwa maana ya Maalim Seif Sharif Hamad na wenzao. Kilichofanyika ni nini? Ni kuivuruga zaidi chama cha wananchi CUF na kupata hali ngumu zaidi katika upinzani kule Zanzibar. Sisi wapinzani huku tulisusa uchaguzi wa serikali za mitaa kwamba tutashiriki tena chaguzi za marudio. Siwaoni watu hao wakibadilika kwa sababu tunasusa. Tunahitaji msukumo mpana zaidi, na hili ni jambo ambalo wapinzani tutapaswa kulitafakari na kuchukua njia kwa pamoja.
Kwa hili faki tutambue kwamba ACT Wazalendo wao watashiriki kwenye uchaguzi wa 2025, lakini huku ukiwa wanaendelea pia kudai tume huru ya uchaguzi. Lakini chama cha wananchi CUF pamoja na chama cha demokrasia na maendeleo Chadema, wao lengo lao ni moja, kwamba hawatashiriki mpaka wapate tume huru ya uchaguzi. Kwa hiyo kama tulivyoweza pia kumsikia katibu mkuu, mimi nafikiri tumeweza kupata vitu vingi pia kutoka kwa katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo pia Ado Shaibu, na tumeshukuru pia tumeweza pia kujibu, na mimi nimewajibia pia maswali yenu, nimewaulizia maswali yenu mengi sana ambayo niliulizwa pia kupitia kwenye kurasa zangu za Facebook, lakini kurasa za wenzangu kupitia kurasa zao za Twitter pia. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini nikushukuru sana kwa kuweza kutuangalia, na nikusii pia kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe chini ambacho kina ufito mwekundu, kibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Shukrani sana.
This is BMTV online channel.